Wewe wananchi, sisi tumefurahi kinoma noma. Mimi nimefurahi Simba alivyoshikwa sharubu na GSM.
Hapo hajapiga.
Yaani watu wanatamani, njoo njoo ndugu yangu.
Oya.
Yaani watu wanatamani Simba, sawa, kwamba Simba bonge la mnyama anaingia nalo uwanjani, GSM kamchukua, kakaa naye nyumbani kwake anamchezea sharubu, anamwambia sikiliza wewe mtoto mdogo wewe.
Unajua tofauti uko wapi Baraka? Unajua tofauti uko wapi? Yule mwingine kaja naye jana kamfunga kwenye keji, kashia mnyororo hivi.
Alafu tajiri kakaa naye live.
Alafu tajiri anamshika sharubu anakwambia Yanga bingwa. Wewe ushaona tofauti?
Unajua wamesemaje?
GSM bwana.
Wamesema kuna simba wa porini na simba wa kufugwa.
Kuna Simba porini na wakufugwa.
Na wa kufugwa. GSM wa kufugwa.
Wakufugwa. Sasa kama wakufugwa yule, nenda pale una hela uone kama akung'ati. Nenda pale Kapuku kama si washabiki wa Simba afu uone kama ang'ati. Yule ang'ati matajiri tu, ila maskini kama wewe kamkumbe kamkumbe.
Tufanye baraka
Washabiki wa Simba, viongozi wa Simba watang'atwa vibaya.
tufanye baraka kaenda pale.
Ah, yule anajua siku kuna ile nini, ana sense kwamba huyu ana ndugu yake tajiri. Ananiacha.
Bwana, tuambie ndani ya pichi leo vipi, umeona mambo yapo?
Bwana, mimi nimefurahi sana. Kwanza tumepata mechi nzuri kwa sababu wao jamaa tulicheza nao leo ni timu nzuri, lazima wapongeze. Ni timu ambayo wamejua wanakuja kucheza na timu yenye brand kubwa, wanajua wamekuja kucheza na timu yenye jina kubwa, kwa hiyo inabidi wajitoe, wajiuze, na unajua Wakongo wanapenda kucheza Tanzania. Kwa hiyo wamejimaliza ndugu yetu. Lakini muda huo sisi Yanga Afrika target yetu ni kutangaza wachezaji wetu, kuwaonesha wachezaji wetu. Kocha ni kuja kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki na kuisherehesha Yanga Day. Kwa hiyo tulikutana na watu timu mbili zenye goals mbili tofauti. Yanga ana lengo la kusherehesha, mwenzangu ana lengo la kujimaliza ili mradi ajitangaze. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wamefanikiwa kupata matokeo, tumefurahi, wametupa mchezo mzuri, tunawakaribisha tena Tanzania, lakini mimi tunawakumbushe tu Yanga mlikutano hii msiombe mkakutana nayo kwenye michuano ya klabu bingwa.
Yanga
Wale kutana nayo leo wasiombe wakakutana nayo kwenye klabu bingwa. Hii sio Yanga ile ambayo klabu bingwa itacheza. Niwaambie tu wasijisahau.
wasijisahau.
Yaani kilichotokea leo ni kwamba sisi tumeenda kuangalia individual performance ya mchezaji, sio timu. Huwezi kuipata timu kama timu kwenye mechi kama hii. Hii mechi ambayo kila mchezaji inabidi acheze aonekane. Kwa huwezi kusema pale kuna timu imecheza. Huwezi kusema kuna kikosi cha mwalimu. Huwezi kusema pale kuna target ya mwalimu. Hapana. Sawa, pale ni exposing ya wachezaji wetu na vile ambavyo watu inabidi waone wachezaji wao wako vipi au tumesajili vipi. Lakini sasa kuna muda utacheza na Yanga ambayo ni timu sasa. Chemistry ipo, falsafa ya mwalimu ipo, target ipo, sijui umeelewa, na malengo kulingana na mchezo husika yapo. Sasa hiyo ndio utajua watu watakutana nao tarehe 12.
Kwa Yanga amelalamika hapa, amesema bwana pale shehe pale kama bado hivi.
Sheikh Ture au Sheikh nani?
Kwa shehe pale.
Sheikh Ture, ngoja sasa ni kwa huyo hajui mpira. Mtu ana shabiki, unajua sasa hivi tuna changamoto ya kupata mashabiki kamkumbe kamkumbe.
Kaongea kwa uchungu.
Yaani mashabiki wengi wa Simba waangalie pia wanakuja sasa hivi wanahamia kujifanya wanaizungumzia Yanga. Na hiyo ndio changamoto. Mashabiki wa Simba hawajui mpira na sasa hivi wamejifanya wanakuja sana kuanza kuisifia Yanga, kuizungumzia Yanga sababu ya njaa zao. Sasa niwaambie tu ukweli. Sawa, Yanga inazungumziwa na watu wa mpira, watu wanaojua mpira. Mechi kama hii ya leo huwezi kuijaji timu, muangalie individual performance ya mchezaji. Sasa unavyomwangalia Sheikh Ture kapata nafasi mbili. Nafasi zote ameattempt vizuri na ni kipa ndo akumpongeza. Lakini kuna mwenzetu mmoja, kuna forward mmoja anapata nafasi ambazo yeye inabidi afunge, alafu baada ya kufunga yeye anaonesha bleach, anamuiga Osimhen. Yaani kazi yake kumuiga Osimhen uwanjani. Si Sheikh Ture kazi yake kufunga. Kapata attempt mbili. Angalia kuna moja kafenti pa. Muone ile beki kudadaki kamng'ang'ania, ile alikuwa na penti kamhamisha mtu kushoto na bidi atie kamba huju. Kuna nyingine ile imepigwa kwenye vipas, kaingia nayo kipa kacheza, unaiona? Forward ana mikimbio. Forward anajua kukaa maeneo ya kumtamanisha midfield au makiungo pembeni ampe pass.
Naye kaongelea kwenye mikimbio.
Sasa mikimbio unafanisha, kuna mikimbio afu kuna kukimbia, wewe tofauti hivyo vitu. Kwenye mpira tuna mikimbio. Yule mchezaji wao yule anakimbia, yule ni mwanariadha.
Nani huyo?
Wewe unamjua mchezaji wao anaweka bleach Osimhen wa Buza.
Nani? Dumbia.
Dumbia Osimhen wa Buza.
Wao wanasema AI yao ile.
Ah, Zokoma umemwona lakini. Hebu acha kuzungumzia utumbo.
Za kwa mwanaume vizuri sana.
Zokoma umemwona? Umemwona mchezaji yule? Umeona hata player? Umemwona Kangwanda? Mchezaji mmoja anakuja kama Pacome hivi, yani hana pupa. Anapenda kuenjoy mpira. Sawa, ufundi umejaa, ana composure. Yaani ana mambo, yani mchezaji fulani ambaye mimi niwaambie kitu. Zokoma ana press kubwa, sawa? Ana uhai mkubwa, sawa? Anajua kudrive, anajua yani kuforce kufanya pressing. Lakini kuna mtu anaitwa Kanganda.
Zokoma huyo.
Yule Kangwanda mwanangu anakuja kama Pacome Zouzoua hivi. Yaani kuna muda mimi namwangalia, yaani anakuja fulani kwamba mimi naweza kuondoka nao, mbona barida tu, mbona mimi nacheza nao?
Anaondoka na kijiji.
Yaani mchezaji fulani wa hivyo. Mwangalie yule nani yule. Kuna dogo mmoja hivi
Under 20 ile.
wa under 20 dogo Casemiro, sijui umeelewa.
Ndio under 20.
Casemiro watu leo wanaweza wakamtupia lawama, lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Yanga ni timu kubwa sana na wale ni vijana wadogo, ni vijana ambao wanahitaji kupewa nafasi. Ndio maana hata ukimwangalia kocha hakumtoa, na yeye alikuwa anaona kabisa dogo kuna namna amekatika, lakini hakumtoa. Kwa nini? Angemharibu kisaikolojia. Kuna mechi nyingi zinakuja, mchezaji kama yule anakosea, unamtoa mchezoni, kwa sababu hata yeye mwenyewe tu kuna namna alionekana kama ametoka mchezoni. Kwa hiyo unavomtoa ndio unampoteza kabisa, na makocha professional hawawezi kufanya hivyo, na ndio maana umemuona Casemiro amemaliza mchezo, si unaelewa? Baka leo Boka amecheza namba 4. Tangu lini umemwona Boka akicheza namba 4? Kwa kuna namna ya uchezaji wa center back, yeye hawezi, hana uzoefu.
Sasa ndo watu wamelalamika hapa, nilikuwa na wahoja wanasema ndio hicho kimechangia nyinyi mkose matokeo, kuwachezesha namba ambazo sio. Kwa nini kina Kibwana pia alikuwa nje, amekuja kuchezeshwa mtu namba 2 na nini, amelalamika sana.
Ngoja nikwambie kitu, kocha yupo nao kwenye viwanja vya mazoezi. Sawa, kuna wachezaji hajapata bahati ya kukaa nao kwa muda mrefu. Ndio maana ukaona amewapa nafasi wachezaji ambao pengine hujawaona leo akicheza, pengine ameshawaona, ameshawapa nafasi na anajua uwezo wao, sijui umeelewa. Kwa kilichotokea leo kina vitu vingi sana, sio tu kutaka matokeo. Yanga leo kutaka matokeo, huyu hana uwezo wa kuninyima mimi matokeo, hana uwezo wa kuninyima mimi matokeo.
Ukimpangia kikosi kile
Yaani Yanga anataka matokeo, hana uwezo, na wenyewe wanajua. Na ili udhihirishe hilo, tarehe 12 tusafiri twende Zanzibar. Yanga sana anataka matokeo, alafu utashuhudia kitakachotokea.
lazima tuwepo. Jambo la dabi ya Kariakoo
Kuna yule nani anaitwa nani yule mfuadi wa Mbuni yule.
nani huyo?
Tukutane tarehe 12.
Mbuni tena.
Si Mbuni yule mchezaji mrefu, rafiki yangu miguu imekaa kushoto, yani haina ushirikiano, sio anasafula yule.
Bwana, kila la heri.
Asante sana, tumeona lakini performance yetu.
Nimeona.
Umeona Ali Shaban kama alivyoshika kipaza na kutangaza wachezaji.
Nimeona kwa mara ya kwanza.
Umeona? Umemwona? Umeona alivyoingia, amekula buti kama hili Ally Kamwe.
Nimeona.
Kama hili. Afu anakutangazia wachezaji ka relax. Kuna muda akichoka anaenda anakaa chini anapumzika. Yaani msemaji wangu vituko havimuishi. Yaani mimi yani Ally Kamwe ana dunia yake. Yaani anatangaza akiona kachoka, anaenda kwa zake chini anawatangazia kakaa chini.
Sema kazi ile Baraka bwana.
Anajua sio kazi ndogo ile. Wachezaji karibu ni 35 wote uwazungumzie. Ni uzoefu hali ya juu. Na pia amefanya kitu cha tofauti. Tulikuwa tumekariri zinaenda kwa protocol. Wanaanza sio technical, wanakuja makipa, wanakuja mabeki. Ile kapiga mixing. Sijui umeelewa? Yaani kapiga mixing. Kuna muda watu wanawaza huyu mchezaji hayupo nini? Tumemwacha nini? Alafu unashangaa katajwa. Sijui umeelewa? Ile ndo inavyotakiwa. Yaani yule ndo afisa habari, anajua kutengeneza content. Anajua kutengeneza, yani unahitaji ile story yani, anajua kutengeneza.
Ndio content hiyo. Story.
Umeona alivyoingia leo?
Sasa mlikuwa leo hamkuwaza kama kutakuwa kuna surprise yoyote?
Of course wananchi wameshazoea surprise. Kwa hiyo kivyo vyote vile lazima wameingia hapa wakiwa wanawaza surprise. Na of course surprise wameiona. We Simba kukaa mwituni wa kuchezewa sharubu na tajiri. Wewe uone kama surprise tosha?
Na ile ndio ilikuwa surprise.
Yaani wewe uioni kama ile surprise. Simba watu wamelingana naye, wamemtia kwenye makeji humu anatamba. Tajiri kakaa naye hana keji, hana nini kudadadeki. Yaani Simba hana keji, hakuna bodyguard, hakuna sijui tour guard. Tajiri kakaa naye na anamshika mandevu hivi, anamshika anamwambia kijana mdogo nitakupiga sana, afu mwisho kamalizia Yanga bingwa. Na mnajua GSM akifanya interview akimaliza kusema Yanga bingwa, imeisha hiyo.
Huo mwaka wa moto.
Imeisha hiyo baba. Yaani akishasema Yanga bingwa kamaliza baba.
Bwana Baraka, asante sana, nikushukuru kwa muda wako.
Sasa mimi ngoja nikatulie, nimeshawaka, nimependeza nini.
Naona umewaka.
Alafu leo unajua leo nikuja kumuishi mwanangu Pacome Zouzoua.
Mbona una jezi mbili?
Ukiangalia nimenunua jezi nimeiprint Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji ambaye amefanya makubwa kwenye kikosi cha Yanga Afrika kwa
Pacome. Nilikuona kati unaingia umevaa jezi hii.
of course.
Sasa umebadilisha.
Lakini usiona pia nimepiga bleach kichwani, unaona? Alafu nimechora namba ngapi?
Namba ngapi? 10. Yes, 10.
Yaani mimi Yanga Day yangu ya leo nimeidedicate kwa Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye ametoa jasho la damu, amepambana na Yanga Afrika, amepambana na wachambuzi mchwala, lakini mwisho wa siku akaipatia ubingwa Yanga Afrika na yeye akaweza kupata majeraha ambayo yamemweka nje, hakuweza kuwepo leo kwenye kiwanja. Lakini wana Yanga tunampenda, wana Yanga tunathamini, tunajua mchango wake. Kwa hiyo ifike wakati tunabidi tuendelee kuthamini michango ya wachezaji kama, ndio maana nimekifanya hiki ambacho nimekifanya. Pacome ulipo, wherever you are my brother Pacome Zouzoua, you have to know that Young Africans fans, we love you, we appreciate you, and we know what you have done for us is big, very big and very potential for us. So we wish you all the best. We wish you quick recovery, and we are hopeful you're going to be back strongly and well, more than you was, more than you were. Watajua wewe mwenyewe.
Bwana wewe Baraka.
Kiingereza nimempigia Pacome Zouzoua, muite Mandala na Kisugu sasa hapo.
Kindengereko ngankuliachi ngankulunga nankundende nankulibwito nampopwetu nantulenge. Yaani hao ndo kina Mandala. Lakini Yanga Afrika hapa tunaweza kubadilisha tu hapa.
Salamo si wanaenzi
Tunasema okay, from now on let's speak English. Let's conduct this interview by English language. I don't feel like speaking Swahili. You know, Swahili sometimes is sometimes you can feel it once you want to talk, you want to express your ideas.
Umewaka
So unajua Yanga Afrika, yani ukiwa Yanga kuna vitu tu vinakujaga, yani madini yanakujaga tu kichwani.
Shukrani sana Baraka.
Lakini ngoja nikukumbushe bwana. Na wewe pesa zako ziko benki?
Pesa zangu mimi?
Eh.
Mimi nawekaga benki hizo hizo.
Mimi nashangaa tajiri anakumbusha watu pesa ziko benki. Kwani kuna mtu anaweka hela kwenye kibubu sasa hivi? Watu wote hela anaweka benki. Sema tajiri nimemuelewa, wao ndo hawajamuelewa kwa nini kasema pesa ziko benki. Kasema pesa ziko benki maana yake ili utoe pesa benki lazima usaini. Na ukisaini pale maana yake umethibitisha wewe umekopeshwa hela. Hela ya benki iliyokuwepo hata kama ya kwako ikitoka ujue umekopa. Kwa hiyo tajiri anachokitaka waende wakasaini ili liongezeke deni. Basi ndio maana akasema ziko benki, kama mnazitaka njoni nazo. Ila GSM anatembea na vibunda. Yaani kwenye gari lake kuna vibunda. Ukishaona 888 jua vibunda vipo ndani. Hakuna masiara. Akikutana mchezaji hapo hapo anamaliza. Akiona Simba anasagazaga anamchukua hapo hapo anaenda naye nyumbani kwake.
Haya, kila la heri bwana.
Asante.
Asante sana Baraka. Baraka leo kawaka kweli kweli. Hii yote ni furaha na vibe.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.